Bima Pub, urahisi wa maisha.
Njoo ngisi security alikwambia.
Tuko live Boy from Tanzania. Sasa msanii ndio huyu anakuja kabisa. Yes, iko hapa kabisa.
S'il vous plaît, Dani, ça marche.
Ya, kwa lengo la pili kabisa, mtu mzima Rayvanny, karibu tena ndani ya mji mkuu wa Goma.
Karibu.
Ya, asante sana, asante sana.
Yes, Rayvanny, na unakuja ndani ya mji mkuu wa Goma kwenye show ya kuja kulomba msamaha baada ya hiyo vurugu ambayo ilipitikana kwenye show yako.
Yeah.
Wakati ulisikia kwenye show yako kuna vurugu moa stage, ulisikiaje kwanza?
Kwanza tusogee huko.
Ya, tuko naye tu hapa Rayvanny kabisa, tunazidi kuangalia namna gani tunaweza tukajogea. Yes, tuko naye hapa kabisa live. Yes, Rayvanny, unaweza sasa kutupa jibu?
Yeah, kwanza
Dani.
Yes, usikate, tuko naye tu hapa Vanny Boy kabisa tayari.
Pour avancer.
Tuavance nyuma.
On avance un peu, on avance.
Ya, tunarudi kabisa nyuma, msanii kwenye mjengo live kabisa hapa.
Et Rayvanny est déjà avec nous ici.
Ya, tuko naye kabisa hapa.
Vanny Boy.
Yes, Vanny Boy ndio huyu hapa kabisa.
Sasa kilichotokea ni kwamba shida hata ilikuwa mimi kuto kwenda kwenye show. Shida ilikuwa ni nafikiri kuna tatizo lilitokea kwenye sound ambapo nasikia mziki ulizima, kwa hiyo watu wakaona mziki haupigi wakaleta fujo. Sijui ni kitu gani kilitokea katika swala zima la kwenye sound, lakini mimi nilikuwa niko tayari nishajiandaa tayari kwa kwenda kwenye show. Kwa nilipowapigia simu promoters wanifate, wakaniambia kuna tatizo limetokea sound na kuna fujo. Kwa hiyo mimi nikasema watu wa Goma wananipenda, wamekuja kuangalia show, wamekuja ili mimi ni perform, au sio? Lakini imetokea tatizo, show ishaharibika. Mimi wakati naondoka roho inaniuma, nikawaambia mimi sitaki kuondoka, nataka nibaki hapa niweze kufanya show, watu wangu waliokuja kuniangalia na wengine ambao walikosa nafasi, tufanye show bure ili watu waweze kufurahi, kwa sababu walikuja, walipoteza muda wao, walitoa hela zao ili waje kumuona Rayvanny. Kwa hiyo mimi nikajisikia vibaya kwamba sitaki kuondoka, nibaki tufanye show, lakini sasa ikawa bado mipango haijakaa sawa, na ilikuwa ni birthday yangu, kwa ilibidi nirudi Tanzania kwa ajili ya birthday yangu, lakini nikasema siwezi kubaki Tanzania. Nikaimbia hata timu yangu, nikasema mimi nitarudi tena Goma ili watu wangu waweze kufurahi. Kwa hiyo hii ni kama msamaha kwa mashabiki, kuwafanya wafurahi, kwa sababu wao kuja vile kwa wingi yalikuwa ni mapenzi na wanampenda Rayvanny. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa disappoint wao. Nikasema sawa, sababu mimi sababu hela zangu nishalipwa. Ningekuja kipindi kile ningesema nishalipwa hela yangu nibaki nyumbani, mimi kwangu ingekuwa sawa, lakini kwa mashabiki zangu isingekuwa sawa. Kwa hiyo nikasema acha nirudi. Kwa hiyo tutakachokifanya, tutafanya show ya bure pale Stade Afia, lakini pia tutafanya VIP show Serena Hotel tarehe 27. Tarehe 26 Stade Afia bure. Kwa hiyo tuje kwa wingi, lakini baadaye I mean kesho yake ambayo ni tarehe 27 tutafanya show pale Serena ambayo ni VIP, na nafikiri watu watafuatilia wajue inanili kiingilio na kila kitu. Kwa mimi nimeangalia sana furaha ya watu wa Goma. Ingekuwa ni uongo mimi nimekuja kwenye show, show imeharibika na mimi nikabaki nimelizika tu nyumbani. No. Nikasema no, nitarudi kwa ajili ya watu wangu wa Goma. Niseme tu kwamba mimi nawapenda sana na sitaki wajisikie vibaya, na saizi kutoka kuna ulinzi mzuri, security nzuri, watu waje wasiogope, kuna ulinzi mzuri. Lakini pia nimewaambia promoters kwamba wekeni sound nzuri, wekeni sound nzuri, wekeni stage nzuri. Sasa mimi natoka mbali nakuja kwa ajili ya watu. Sound ikatu disappoint tena au stage ikatu disappoint tena itakuwa uongo. Kwa sababu mimi nakuja hapa ili watu wafurahi. Nyinyi mkiweka sound ambayo haijakaa vizuri haipendezi. Kwa weka sound nzuri, weka ulinzi mzuri, na mimi nakuja kufanya show nzuri. Yeah. Yeah, asante sana.
Kate.
Rayvanny,
Kamata hii sana ingia.
Faut tout filmer ces gens.
Si mashabiki wako. Shushe kioo. Shushe kioo.
Kila munipe njia baba.
Tuko nataka tupatia zetu na
Itaitilia, yes kabisa hapa kabisa unatazama ni Vision Boy kabisa na iko kwenye ukumbi wa Serena Hotel na ni baada ya kutoka kwenye Airport International ya Goma. Jamaa anakuwa akiandaa show kabambi sana. Rayvanny, umepiga hatua tu kidogo kutoka airport na hapa ndani ya mji mkuu wa Goma watu wana panic, wanakusubiria, yani vijana wako wengi sana. Unaweza kawaidi nini kwenye show ya kesho ambao unatarajia kufanya pale kwenye uwanja wa afya?
Mimi nilikuwa sijawahi kufanya show kabisa Goma. Kwa hiyo niliandaa toka wimbo wangu wa kwanza mpaka wimbo wangu wa mwisho. Lakini bahati mbaya that day hatukuweza kuperform kwa sababu mambo yaliharibika kabla mimi sijaenda kwenye show. Na nilikuwa hapa nje hapa hapa Serena niko tayari kabisa. Kwa hiyo nimejipanga vizuri na mimi sitaki kuwa disappoint watu wa Goma. Yaani hicho ni kitu ambacho nilikataa. Nikasema nitarudi tena, au sio bana, nitarudi tena. Nikawaambia management yangu, nikaambia timu yangu kwamba mimi sikuja Goma kufuata hela. Nilikuja Goma watu wafurahi. Of course najua Goma walitoa hela zao, waligharamia pesa zao, walijiminya kwa ajili waje kumuona Rayvanny, lakini sikuweza kutokea show iliharibika kama mimi sijaenda. Kwa mimi nimekuja hapa Goma sio kwa sababu ya hela au kwa sababu ya pesa. Nimekuja watu wa Goma wafurahi. Kwa hiyo kesho nitakuwepo Stade ya Afia. And day after tomorrow nitakuwepo hapa Serena, tutakuwa tuna VIP show, au sio bana? Lakini kesho watu watakuja free. Kwa hiyo watu waje tufurahi. Security itakuwepo, nimeambiwa sound itakuwa nzuri. Kwa kila kitu kitaenda sawa. Na mimi nimekuja kwa ajili yao. Na imani wengine waliumizwa pengine. Kuna wengine pia labda waliharibikiwa na vitu vyao. Na yote walikuja kwa mapenzi. Kwa hiyo vitu vinatokea na mambo yanatokea. Unajua sisi ni binadamu, huwezi ukapanga vitu vyote unavyotaka wewe. Mungu naye huwa na mipango yake. Lakini at the end of the day tumejari. Nimeangalia sana katika swala la mashabiki zangu na watu ambao wanapenda mziki, kwamba watu wameshaingia loss na wewe umeondoka and then no performance. Kwangu ilikuwa it makes sense. Kwa hiyo nikasema no, nitarudi Goma leo, I mean kesho ilitakiwa niwe na show sehemu nyingine, lakini nimekataa hela. Nikasema no, mimi narudi Goma.
Kwa niko hapa kwa ajili ya watu wa Goma, nafikiri na wao waje kwa wingi tuweze kufurahi kwa pamoja.
Yes, so na mtu mzima Rayvanny, unajua sio kitu rahisi kwa mtu kuomba msamaha, na tuliona kabla hizo vurugo zote ulijielekeza Instagram ya kwako ukaomba msamaha. Sijue ulikuwa unatamani tu kujitengenezea tena ile brand ambayo unayo hapa ndani ya mji wa Goma, ama sijue ni kitu ambacho kinakuwa tu kwenye ratiba za kisanii, kama umekosea mashabiki wako lazima urudi tena nyuma kuomba msamaha.
Unajua shida ni nini? Shida kwanza watu waelewe. Shida sio Rayvanny. Mimi nilikuwa niko tayari muda wote. Nimevaa nguo sababu niko hapa nina wenyeji. Kwa nishavaa nguo zangu tayari nasubiri muda wa show. Lakini before muda wa show nafikiri kulitokea tatizo la sound if I'm not mistaken. Kwa hiyo mambo yakawa yameharibika wakati mimi hata sijaenda kwenye show. Kama ulifuatilia Instagram yangu, nilipost kwamba yo show time I'm ready. Sikujua hata kama show imeharibika. Kwa sasa baadaye show ikiharibika na wewe hujaenda, show ni ya Rayvanny. Huwezi kukimbia watu wakianza kucomplain kwa sababu hawaja kuona na wewe hujaenda na show ishaharibika. Kwa hiyo nafikiri ni vitu tu vilitokea, na mimi kwa niaba ya waandaaji na kwa niaba ya watu wote ndio maana nimekuja hapa, watu waweze kumsamehe Rayvanny. Sasa mimi ni msanii wao, mimi nawapenda sana, naamini wao wananipenda pia.
Basi Rayvanny, kwa kumaliza,
Angekuwa mtu mwingine asingerudi kwa sababu ashalipwa hela yake, ashamaliza show, angeona fujo zimetokea. Lakini mimi nikasema naamini watu wa Goma wananipenda. Kwa nakuja kwa mapenzi, and this is peace and love concerts, ndio watu naifanya free, watu waje wafurahi. Nimeangalia sana watu wa Goma kufurahi kuliko kuangalia pesa au kuangalia mimi usalama wangu. Tayari nishafika Tanzania, nikasema siwezi kurudi tena huko, lakini no, why nifanye hivyo? Mimi naamini hapa ni nyumbani, naamini hao watu wananipenda na mimi nawapenda sana, ndio maana nimekuja kwa ajili yao.
afu unaangalia kwenye mitandao ya kijamii wakati watu walipata habari kama unarudi, unajua hapa ndani ya mji mkuu wa Goma kuliwahi kupita vurugo fulani fulani za vita, kuna wakimbizi, alafu na watu wakaanza kuzungumza na kusema basi Rayvanny akaja ili tumsamee, lazima pia aone kama anaweza kuwasaidia wakimbizi, kwa sababu hii show ilisemekana kama ni humanitarian concert, ni show ya kiutu. Sijui Rayvanny, baada ya show yako una mpango nyingine kama vile kusaidia watu ama utapiga tu zako kwenda Tanzania?
No, no, no. Hivi ndio umeniambia wewe, kwa hiyo na mimi nitafuata hiyo. Lakini mimi ni mtu ambaye anasaidia watu pia. Kwa hiyo that's not a problem. Patapokuwa na sehemu ya kusaidia tutasaidia. Lakini mimi I'm good, I'm happy. Tutafanya show kesho Stade ya Afia, lakini tutakuja kufanya Serena hapa VIP show ambayo nafikiri watu watalipa, it's $20 if I'm not mistaken. Kwa hiyo watu waje kwa wingi. Rayvanny ashatua Goma, au sio bana? Mimi ndugu yenu hapa ni nyumbani, so let's do it.
Yes, mafanikio makubwa, tukutane kesho Rayvanny.
Tomorrow is going down. Filme sana. Mambo. Poa? Poa poa? Basi nimefurahi kuwaona. Au sio?
Kupitia kanuni za ajabu za Rasi Simba, yule bingwa wa kufundisha Kiingereza bila kujali umri wala elimu yako, utafundishwa Kiingereza online au kupitia vitabu maalum vyenye maelezo, mazoezi na majibu popote pale ulipo kwa shilingi 250,000. Ila ukilipa leo ni shilingi 160,000 tu. Ili usitapeliwe, lipa tu kwenye kaunti inayosoma Rasi Simba. Hata ukiwa mgumu vipi, lazima utajua Kiingereza fasaha ndani ya miezi 3 tu. Ongea na Rasi Simba mwenyewe kwa kupiga 0748 400 400, yaani 0748 400 400.